Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, kuelekea mechi inayoenda kuwakutanisha Yanga wanapoenda kumkaribisha Simba, mechi ya watani wa jadi. Yes, hii ni Kariakoo Dabi Bombo Nixon leo kupitia Ayoma TV napita mitaani na hapa ni pande za Mnazi Mmoja, magorofa akiwa metaradadi kabisa. Nakutana na moja kati ya wadau wa soka kwenye vijio vya soka maeneo ya Mnazi Mmoja. Yes, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Kwema jamani. Viongozi.
Kwema, kwema, kwema.
Kwema? Kwema. Hapa tumekutana na wanaume wa kazi, wazee wazima wenye timu zao. Hapa nipo na wananchi na wanyama. Wanyama wako wapi hapa? Wanaonekana na uzi zao. Tuko na wananchi Bwana, leo tuko na mwananchi hapa.
Yanga Afrika.
Bwana, tuko na mwananchi na nikupe sifa moja ya watu wanaovaa miwani. Sifa moja ya watu wanaovaa miwani. Kwanza hapa wapo vizuri. Na nikujuza tu kwamba Fiston Kalala Mayele akimalizaga tu dakika 90 zake mtaani kote huwa anashinda na miwani. Tunakubaliana na hilo. Bwana Mayele huyu hapa anaenda, amebakisha deni moja tu kuifunga Simba kwenye ligi kuu. Unaona akienda kutimiza azima yake na azima ya wanajangwani kutoka na ushindi siku hiyo.
Hilo halina ubishi.
Ah, mzee wa.
Fiston Mayele alisema kwamba na deni tushamaliza, kwa hiyo kabaki na deni hili ambalo tunaweza kumaliza na mnyama.
Na Mungu mlishamalizana na alionekana kama kukamia hivi.
Tumemaliza na Azam kwanza.
Ndio.
Tumekuja kumaliza na Namungo. Sasa tunakuja kumaliza na mnyama. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwamba wale wababe wa Simba waliomsumbua Simba, sisi wote tumepiga.
ndio Ah, wababe hao kina nani?
Simba kaanza na Prison kule Mbeya.
Ndio.
Kagongwa.
Ndio.
Sisi tumekuja tumemgonga Prison.
Hizo hasira zote unajua na kuja kumalizia tarehe 30.
Hakuna, sisi wao wa kimataifa.
Ndio.
Sisi ni wananchi. Tuna uhakika, nini tunachokwambia, nina uhakika kwamba Simba hatatoka na goli 3.
Kinachokupa uhakika ni kipi hicho?
Wachezaji wa Tanzania waliokuwa nao wana kasi, wana moyo, wana nguvu, ni vijana. Simba na wazee.
Wachezaji wenyewe ndo Feitoto wende.
Simba na wazee. Mimi nataka nikuulize swali pale pale, nani wa kumzuia Mayele? Nani wa kumzuia Faisal Salum?
Nyuma.
Nani Juma wa kumzuia?
Bwana mnyama njoo. Hivi ina maana kwenye kikosi chako hakuna wa kumzuia Mayele?
Sasa Mayele ni mchezaji gani?
Mimi wa kwanza naweza nikaanza naye Enoch Inonga Baka.
Ngoja kwanza kwambie. Hawa dabi ya kwanza ya raundi ya kwanza, Mayele alifanya kitu pale? Ayo sema alifanya kitu Mayele pale.
Bwana Mayele alitoka Kapa. Mayele alitoka Kapa.
Enoki alimtoa mpaka nje.
Ndio.
Ah, wewe toka ni mwingine.
Mayele alishindwa kazi.
Alishindwa kazi. Mpaka nje alipepwa. Bwana toka tutafute mtu mwingine. Hawa ni watu wa maneno. Sisi ni timu kubwa ambayo inajulikana. Kama wanakuamini hawa wauze bondeni bwana, kwa Madiba pale.
Yanga ni klabu ambayo inaonekana maneno mengi, magazeti mengi, lakini ndani ya dakika 90 Simba bado hawajakubali. Ni kweli kwamba Yanga hana ubavu mbele ya Simba?
Nataka nimkumbushe kwanza.
Ndio.
Nadhani kasahau kwenye ngao ya jamii Mayele ndio kwanza amefika Mayele.
Ndio.
Kamtoboa Manula pale.
Akiwa bado mbichi.
Bado mbichi kamtoboa Manula. Alafu nataka nimweke sawa huyu kwamba Mayele kutoka kwa Mayele Inonga kabani na Mayele.
Ndio.
Inonga kusema kwamba mleteni mwingine, Inonga akabani na Mayele.
Inonga
yake Faisal Salum.
Ah, Faisali na maana Faisali.
Nakwambiaje?
Faisali anaweza kumsumbua Inonga huyu tunamjua sisi.
Walitambaa pale Walitambaa uwanjani.
uwanjani. Anamuita nusu chuma,
nakwambiaje? Walitambaa uwanjani pale. Walitambaa uwanjani. Tarehe 30 wao wahesabu maumivu. Tena maumivu watalala na viatu mimi nakwambia.
Sisi tunaambia tunataka
Bwana Simba analalamika kwamba Yanga ndo ametawala. Mzee wangu karibu bwana. Njoo bwana. Njoo bwana. Mnyama
waoga hawa. Acha tuongee sisi wananchi. Yaani hawa watu babaishi kitu chochote.
Sawa, tarehe 30 mpo nyumbani.
Ndio.
Una uhakika kwamba mnyama hatoki ndani ya dakika 90?
Mnyama hatoki ndani ya dakika 90, biashara yake itakuwa imekwisha. Kipindi cha kwanza tunamaliza mchezo.
Anayekupa jeuri hiyo nani?
Tuna wachezaji imara, tuna wachezaji ambao wana kasi, tuna wachezaji wana skills ya hali ya juu. Wao wenyewe wanajua. Nani huyu golikipa wao Manula mwenyewe anajua. Mayele wa kwanza mara ya kwanza.
Kwanza tu kuingia Jangwani, wa kwanza golikipa Tanzania kumuonja Aishi Manula.
Lakini kwenye ligi ya kufurukuta, hiyo ndo shida inakuja hapo. Kwenye ligi Mayele ya kufurukuta.
Hakufurukuta. Cha kwanza hawa mabwana, cha kwanza wanatakiwa wajue kwanza waipe heshima Simba, kwa sababu Simba kama Simba imeenda kuipa ligi hadhi, sawa, na sifa.
Safari hii anakutishaje? Ndio.
Hawa wanalitambua hilo.
Na hadhi yenyewe unazungumzia nini kwenye hadhi?
Naizungumzia kimataifa kwanza.
Ndio.
Tumeenda kufanya vizuri zaidi. Sawa, tumetolewa robo, ni kawaida kutolewa robo, sawa. Tumetolewa robo ni kawaida yetu, lakini tunaenda kujipanga. Msimu unaokuja tumo. Tunawaambia kabisa msimu unaokuja sisi tumo.
Yaani
Hata kama watachukua wao ubingwa, msimu unaokuja sisi tumo. Tumejiingiza wenyewe, tumeingia wenyewe.
Mbona unalia?
Sawa? Sisi hatujabebwa na mtu.
hamjabebwa.
Kawaida hao tumewaingiza mara nyingi huko na wameshindwa kufanya
Ila wao
Kwanza kashakubali kwamba tunachukua sisi ubingwa.
vizuri. Tumewaingiza. Sawa?
wamekubali?
Ameshakubali kwamba sisi mabingwa kwanza, kashakubali.
Ndio. Ndio.
Na anakubali kutokana na ubora wa kikosi tulichonacho. Sisi walituambia, subiri basi. Walituambia kwamba tumesajili wakata viuno, lakini mziki wenyewe umeuona. Wote waliowatandika Simba, sisi tumewatandika.
Au wakata viuno ni kina nani?
Waulize wao ndo watakueleza.
Wale hao wakata viuno.
Wakongo wote tuliowasajili kutoka Kongo.
Lakini Simba naye anao, Simba anao.
Lakini na wao ndo hapo sasa cha ajabu, ila sisi wale jamaa wakawa wamesema kwamba ni wakata viuno, matokeo yake wameonyesha kazi mpaka sasa hivi hawa hawana lolote. Angalia wanaongoza pointi ngapi?
Ndio.
Angalia sisi tuko level ipi?
Yanga hii unayozungumza hivi sasa ndio ambayo ilitolewa hatua za awali kabisa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa nini usimpe heshima yake mtani ambaye ameipeperusha vyema bendera ya taifa kwenye michuano ya kimataifa msimu huu?
Siwezi kuwapa heshima hawa. Angalia South Africa pale, heshima ya kufukisha moto. Ushindi kwa ajili ya uchawi.
Uchawi gani? Mimi mbona sija
Wamefukisha moto, wamewasha moto uwanjani, lakini bado hawakufanikiwa.
Bwana tunakubaliana na hilo kwamba kuna mambo yaliendelea pale.
Hamna vile kama hamna vile kama ni attention za mpira. Wale kuonyesha tu hakuna kuja kwambia hakuna.
Tayari amekubali kubwa alifanya.
Ndio.
Uwezo wa Simba umedhihirika Jumaa hii South Africa. Na maana mpaka makocha wakubwa wenye timu zao huko, ule kocha wa Al Hilal aliongea kasema Simba timu yao ni nzuri na sisi tumekubali uwezo wa kurusha pale zile beki ambazo Pablo alizozipanga kule nyuma ule ukuta ambao ni kweli ni ukuta bora ambao huyu anajua huyu ni ukuta bora ambao anajua hata Jumamosi watapata tabu sana.
Ndio. Ndio.
Hapo hapo.
Basi mimi nataka tufanye jambo moja.
Hapo hapo naomba nimalizie.
Ndio.
Huyu bwana amesema kwamba uwezo wa Simba ulijulikana toka siku ile.
Ndio.
Na uwezo wa Simba ulikomea pale, na wao ni dhaifu, na ndio maana hawakuendelea na mashindano. Na sisi tunaenda kupiga pale pale. Yaani pale pale walipopigwa tunaenda kuwakata moto.
Nyinyi mliendelea, mtani hapa anauliza, nyinyi mliendelea?
Bwana, nyinyi mliendelea? Walitoka, yani kipindi cha gapi walitoka nani klabu bingwa?
Mapema, mapema mtani anasema mapema ndo alikutoa.
Mapema kabisa, mapema. Nyinyi mliendelea.
Kuna wachezaji ambao tuliokuwa tumewasajili ambao wao hawakushiriki katika mchezo ambao ilisababisha.
Anasema wachezaji walimwangusha.
Hakushiriki Mayele tu.
Basi sawa.
Sio Mayele.
Mayele. Nani mwingine?
Bangala hakuwepo.
Sawa.